Haleluya. Tuna kila sababu ya kumwinua Mungu wa mbinguni. Yeye ni mwema sana kwetu, tena yeye ni mtakatifu kwa wale ambao wanamtafuta. Mungu abariki sana wana wa Mungu ambao mmeweza kufika kwenye ibada ya Ijumaa leo. Tumekubali kusulubiwa na Yesu. Mwambie jirani yako, tumekubali kusulubiwa na Yesu. Tumekubali kufa na Yesu. Tuko tayari kufufuka na Yesu. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Mungu akubariki sana Huruma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuweza kufika kwenye ibada, kuwepo malangoni hapa. Tulionana ilikuwa mwaka jana, lakini tumeonana tena mwaka huu. Wote ni kwa ajili ya upendo pamoja na vijana wangu. Kwa Mungu abariki sana. Haleluya. Haleluya. Wamesema mtasalimia jioni, ila kwa niaba salimia mmoja tu. Karibu. Pigie Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Niliwamisi. Jamani, kwa jina naitwa Huruma Mtacha. Nimekuja na vijana wangu kutoka kwa Jafet Iringa Inyala. Karibuni na nyie Inyala.
Ongeza makofi tena. Asante. Mungu abariki sana. Ni watu ambao wanajitoa kumtumikia Mungu kwa nguvu zao zote na kwa moyo wao wote na kwa upendo wa Kristo kama jinsi alivyopenda pale msalabani. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea kuungana nao katika semina mpaka mwisho wa semina. Mwambie mwenzako kama yuko jirani yako, hasa mwenyeji wapo, sio mtoto. Maana kuna watu watoro. Sio shuleni tu ndio unaweza ukasema ni mtoro. Na makanisani wamo watoro.
Amina baba.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini hapa ukisimama kama mtoro kwa jina la Yesu leo funguke na leo pone. Asitoke hapo mtu mlangoni. Amen. Yuko askari wa Bwana. Asitoke bila ruhusa yako. Maana kuna watu makanisani watoro. Wasifikiri tu shuleni ndio walikuwa watoro. Hata alipomaliza shule makanisani wameokoka watoro. Haleluya. Kwa hiyo vizuri na Yesu siku ya leo ili upone, uwe safi na ukaanze na nguvu mpya. Lazima unyamaze kimya na utoke Yesu afike ndani ya maisha yako. Haleluya. Yaani kama ni ndugu, kama ni jirani, amesema mtumishi wa Mungu mmoja amesema, kama ni kufunga tutafunga pamoja na Yesu. Kama ni kula tunakula pamoja na Yesu. Haleluya. Mtu mwingine anasema, nimekuja kwenye sherehe au kwenye sikukuu au kwenye ibada afu nifunge. Anasema kula utakula. Unajua kuna watu wanabadilisha maneno. Kula utakula. Haleluya.
Amen.
Kama ni kula, kifika wakati wa kula utakula, kwa sababu hata Yesu kufika wakati alikula pamoja na wanafunzi wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikula pamoja naye kwa sababu ilifika wakati akasema na kufunga, atashiriki pamoja na wote wenye mwili. Haleluya. Hata sasa yupo anashiriki na wenye mwili na wenye roho, kwa sababu amekuja kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapenda twende wote kwa jina la Yesu tumuone Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.